Na Simba Ulaya, pasi mingi mingi, burudani ya hapa inapigwa na JKT, lakini anayefurahia zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba. E bana, hongera kwa matokeo.
Leo tuko kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema, afya tele, nimefarijika, nimefurahi kama ulivyoona ndugu yako Balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Mechi ilikuwa tafu, mechi nzito. Leo tuko kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, target ni alama tatu. Tumepata alama tatu. Pasi na shaka yote kaka, nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno kaka.
E bana Kaitaba, mliondoka na furaha kubwa zaidi, idadi kubwa ya mabao. JKT leo walikuwa wamewawini wapi Simba Sports kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza na 45 za kipindi cha pili, achilia mbali dakika za nyongeza ambazo zimezalisha penalty ambayo hivi sasa inawapa furaha.
Awali yote naendelea tena sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. JKT nafikiri unaelewa, kuna baadhi ya wachezaji wanatuelewa vizuri Simba Sports na wengine washatokea ndani ya Simba Sports, na hapa tunaelekea dirisha dogo. Wanataka sisi nao wajipapatue angalau tuwachukue dirisha dogo, lakini hapana, haiwezekani na wala haikubaliki. Simba tayari ishakuwa level kubwa tofauti na walivyotarajia. Kagera nafikiri uliona sio timu ya kubeza, na tulikwenda full Nondo, tumewazibu na kuamini kilichotokea, na niliwaambia watu tuko Kagera hapa tumekuja kupiga pira senene pasi Katerero, na watu waliona, watu walienjoy, walifurahi. Kwa hiyo JKT tulijua kabisa mechi itakuwa tough, na unavyoona mechi zetu ziko back to back. Nilichofarijika mimi nijua JKT wanatuelewa na tufahamu kwa kweli. Kama mimi hapa kaka, sio siri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua kwenye ligi bwana ni marathon. Ukipata alama hii unamshukuru Mungu, na mchezo wa mpira hadi filimbi ya mwisho. Ndio maana mimi nauheshimu mchezo wa mpira wa matukio matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Kwangu mimi nimefarijika kwa hicho nilichokipata. JKT sio timu ya kubeza. Timu yoyote ya jeshi sio timu ya kubeza. Kwanza wana nidhamu, wale juu walikuja kwa nidhamu, walituheshimu. Ndio hichi kilichowatokea. Sio kwamba alikuja labda kama amekuja kichwa kichwa kutoka kumdharau mnyama Simba. Wao shughuli zao kama unavyoona JKT wako maporini katika kulinda na usalama wa nchi yetu. Na ukiangalia Simba mnyama anapatikana porini, ndio maana papatu papatu ndio pale kaka.
Niambie Simba Ulaya, unamtazamaje Budo Joshua Mutale?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri kadri siku zinavyokwenda unajua anazidi kurecover katika ubora ambao wa ligi yetu ya NBC. Kama mimi namuona ni mchezaji mzuri na si karibu asilimia kubwa tuliowachukua naona wanatupa faraja na wanatupa furaha kakangu.
Mabadiliko yake yalianza na Elie Mpanzu kabla yeye kuingia katika kipindi cha pili. Unamtazamaje? Umemuona Kagera, umemuona pia hapa Elie Mpanzu dhidi ya JKT. Unamuonaje?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri Elie Mpanzu, ukija ukiangalia Mutale ni wachezaji wazuri. Ni mwalimu tu mwenyewe Fadlu David Guardiola mwembamba, jinsi anavyojua mwenyewe apange wachezaji kwa staili gani. Kama mimi ndugu yako naendelea kufurahi jinsi nikipata matokeo. Ukishapata matokeo kwenye ligi unafarijika, unafurahi. Na ukiangalia magoli kama haya ya mwishoni, na ukiangalia sisi sasa hivi mambo ya penalti tena, mpiga penalti tunayo John Cheze huo. Anaweka anatenga, wewe unaruka huku, na yule kipa alikuwa anajua huyu atakuwa anapiga huku kama alivyozoea zile penalti nyingine. Toba ilai. Tena hii hata hajaruka wale, nikasimama dede, ngoma imepaa pale alipokuwa anatagia njiwa. Nimefarijika, nimefurahi kakaangu.
Ilikuwa inakupa pressure kiasi gani kuona dakika 90 zinamalizika na mnyama bado hajapata chochote kitu?
Japo slogan yangu ni ile ile kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Nilitarajia kwamba lazima utapata matokeo kwa dakika yote. Sana sana nilikuwa nafikiria Singida anakwenda vipi na Christmas ndo unaiona.
Ndio hii hapa kesho.
Na isitoshe nataka nikuibie siri, kwa asilimia kubwa Simba Sports ambao wanafanya kazi maserikalini. Mama yetu Samia Suluhu Hassan tarehe 21 tu ilikuwa Jumamosi. Cheki zote zimecheka kakangu.
Mapema tu.
Sikukuu njema. Tumpongeze mama yetu tarehe 21, watu tayari tumefarijika, tumefurahi. Ndio kama hivyo unavyoona hata pira tuliopiga leo, pira tumepiga happy Christmas, pasi happy new year. Hatuna mambo mengi kivile kakangu.
Bila Christmas, Happy New Year.
Pasi happy new year. Tuna enjoy, tunafurahi wana Simba kama unavyoona.
Kwa hiyo pira leo ilikuwa pira bata tu yani.
Ndio maana yake kuelekea kwenye sikukuu ya Christmas. Tuko Christmas na bado tunazidi kukaa pale juu. Tunakula upepo, mambo mengi hakuna. Tunaenda kumalizia Boxing Day, ndio tunatoka zetu tunaelekea Singida tarehe 28 tutapiga Singida. Mungu akijalia tarehe 29 na sali pale Kristo Mfalme na rudi zangu Dar es Salaam kula kula upepo tu kaka.
Umetumia uwanja ambao Young Africans waliutumia majuzi hapa na wameondoka na bao zao 4 katika uwanja wa KMC. Ni uwanja ambao umekuwa na nuru njema kwa upande wao. Idadi ya mabao sasa imeanza kupanda. Ni baraka za uwanja au timu yao imeanza kurudi kwenye hali yake?
Haya inategemea timu yao wenyewe ndio formula yao, uchezaji wao na nini. Kwa mfano mimi napata bahati sana kumuona kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba. Ashai kuambia mazoezini baadhi ya wachezaji, nataka mchezaji aidha afunge kwa kichwa, aidha afunge kwa miguu. Kama utafunga goli kwa mkono, mechi zako 4-5 lazima utachoma mahindi, lazima ukae benchi. Hiyo ndio falsafa ya kocha wetu.
Falsafa ya kocha wetu akubali goli la mkono. Yaani utie mkono sio ufunge namna kama basketball sio nini?
Kwani kuna watu wamefunga kwa mkono?
Hakuna. Kwa hiyo kwani hujaona kakaangu?
Mkono.
Hujaona mkono? Lakini nikashangaa kwa wenzetu na paka goli la mkono naye linahesabika toba ilai.
Mkono umeenda kwa goli.
Wakahesabu nao mradi wafikize kama zile tano tulizopiga kule na mara ngaa.
Azilipita hapa hapa KMC.
Nikaona kama Mandonga. Kumbe sio Mandonga, ngoma liko ndani ya nyavu, kashangilia. Kocha wetu kawakataza wachezaji wetu kwa kufunga magoli ya mkono. Ukifunga goli la mkono mechi tano unakaa benchi ya kupangi. Anataka unafunga goli la mguu, unafunga goli la kichwa. Huyo ndo Fadlu David Guardiola mwembamba, ndo slogan yake ambaye anaitumia kaka.
Sikukuu hii unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba Sports? Wameshafurahia hapa. Kesho mnyama Young Africans na wao pia watakuwa na jukumu lao pale Dodoma.
Hii ya wao mia inusu. Nachoambia tu wapenzi na wanachama Simba Sports, hasa wale tuliobatika kwenda Kagera na wale ambao tunapenda tunakuwa tunasafiri muda mwingi na timu, tuendeleze dua na sala, ndio kila kitu. Hata wale ambao mara nyingi wanakuwa hawapo na timu ile tunaposafiri, basi wao waendekeze dua tuna sala, hichi ndio kitu cha muhimu, na wanapenda sana wana Kagera, wametupa mahaba na furaha tosha, bila kusahau rais wa Kagera Amini Kilama alitupokea vizuri, tulienjoy, nilifurahi sana kakangu. Juma Katenga Dodoma, nimeenjoy ndugu yangu, bila kumsahau kaka mkubwa hapo.
Mlisho Transporter.
Mwanza huyo. Huyo niko Kagera kama niko Mwanza.
Vitu vinatumwa si pale jirani.
Ana baya, moyo wake mweupe kama tishu. Nipo balozi wa Grant ndugu yangu. Niko fine, niko moto. Kaka yangu endeleze dua.
Milioni ngapi pasi? Milioni ngapi tumalize? Milioni ngapi?
Ale pasi zilikuwa nyingi sana. Pasi ilikuwa milioni 850 tu, sio nyingi.
Milioni 800?
Pasi milioni 850 sio nyingi kivile.
Yaani imepelea 150
Ndio maana yake.
Bana, hatari nzito sana hiyo.
Ndio maana yake, zilikuwa za kawaida tu, pasi za kawaida.
Mimi hamna shida. Tuendeleeni wazee. Bana.